Amen.
Mna amani? Mnaiamini madhabahu?
Mama, mbona wamelala? Hebu ngoja. Kwa nini msiondoke nyie mnaokaa kwenye viti mwende nyumbani? Wao washuhudie kwenye madhabahu. Si nyanyuke. Nyanyuka nenda. Kwa sababu sasa wale watu kwa nini? Au ni wivu? Wewe hujatendea unayekaa. Sasa si ujiunganishe na miujiza wenzako jamani. Rudia tena mama, nataka watu wachangamke. Sema amen. Ukisema sema amina. Ehe, karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Mna amani? Mnamwamini mtumishi? Kweli Mungu yupo. Jamani, Mungu yupo.
Jikaze mama, najua ni machozi ya furaha. Jikaze. Jikaze. Mungu ametenda nini mamangu?
Kweli mtumishi, yaani sijui hata nashindwa hata kuelezea.
Elezea tu.
Mungu ametenda makuu ya ajabu. Kweli kipindi ulivyokuwa kule chini, Bamkongo alikuja kwenye maombi ukamwambia namhitaji huo mwali wako au kijana wako.
Baba mkwe wako alikuja nikamwambia nahitaji mwali wako au kijana wako.
Ndiyo.
Mimi nimesema.
Ndiyo.
Yaani mpaka vitu ambavyo nimesema nakumbusha leo vitu ambavyo nimesema hata mimi sikumbuki tena. Ehe.
Lakini mimi niligairi kuja maana ndiyo, maana nimezunguka kila kona.
Uligairi kuja. Umezunguka kila kona.
Ndiyo. Mpaka nikakata tamaa, nikasema kama basi Mungu ameniita hata nife. Lakini kweli mtumishi, siku nilipokuja sikukaa hata, ukaniita ukaniombea. Kweli mtumishi, toka kipindi hiyo ni yale mateso yote nimeacha hapo madhabahuni.
Mateso yote uliacha madhabahuni.
Nimepona, mimi ni mzima.
Ulikuwa unaumwa.
Ndiyo.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini mwanangu?
Nilikuwa nasumbuliwa na ndoto za nyoka kila siku, ndiyo.
Ndoto za nyoka kila siku.
Yaani toka siku ile nilipoondoka hapo nilikuwa nyoka wawili nyumbani.
Ulikuwa unaota usiku ulali.
Ndiyo.
Baada ya kutoka hapo uliua nyoka nyumbani kwako.
Nilikuwa nyoka wawili.
Natamka unabii kila mchoka. Kanisa sema moja. Sema mbili. Sema tatu na mwisho. Sema kila uchawi wa nyoka kufa, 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 kufa. Nisikilize, wakati wanashuhudia kuna watu watakuwa wanapona walikotoka, kuna vitu vinaharibika. Kwa hiyo ulikuwa unasumbuliwa na ndoto, na ni kitu gani tena ilikuwa inasumbua?
Yaani kweli, yani tulikuwa tunafanya kazi, baba anafanya kazi, mimi mwenyewe napambana. Lakini kila mwisho wa mwezi hela tu inaenda. Baba hatuoni pesa inafanya, tukipanga mipango haiendi.
Hamuoni pesa inafanya nini? Haitimii.
Baba mwenyewe alikuwa anaumwa na kichwa, amekuja mahali hapa amepona ni
Amepona kabisa. Ah, nimekumbuka sasa siku ile mume wake alikuwa anaumwa na kichwa. Alikuwa anaumwa na kichwa gani? Kichwa kikiuma kinakuaje?
kichwa kinauma upande mmoja, hawezi kusimama mpaka kichwa inaanza hapo mpaka tuko na yenyewe inamshika kwa huku. Kwa hiyo hawezi hata kufanya lolote wala chochote. Yaani kichwa ni mpaka anaweka ndoo ya maji kabisa hivi kwenye kichwa ili ipoe, lakini toka amekanyaga
Kwenye kichwa ili ipoe. Tangu amekanyaga hapa. Hebu acha basi unafiki. Nyanyuka sema I receive faith. Nyanyuka sema kama mimi ni mgonjwa nimepona kwa shuhuda hizi. Unashuhudia mume wako amepona kabisa, hajasumbuliwa tena.
amepona. Baba, toka tumekuja kwenye haya madhabahu, kama anayekupiga vita anapambana na Mungu.
Na sasa hivi mipango mnaona neema ya Mungu katika maisha yenu.
Yaani kabisa mimi madhabahu na sitaacha hata nani aseme kweli.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwanangu Yesu ametenda. Hebu sema Yesu kwa kifupi tu.
Yesu ndiye ametenda.
Ndiye ametenda. Nyanyua mkono nimshukuru Bwana. Baba, asante kwa ajili ya ushuhuda huu na hata yule aliyetangulia kutoa. Natamka Bwana ulinzi. Shetani hawa ni mashujaa ndio wanaoshuhudia. Wanatoa shuhuda mbele za Mungu kwamba Mungu ambaye wamemkimbilia amewasaidia. Natamka roho ya malipizi, roho ya mashambulizi, adui wa msalaba umeshindwa kupitia shuhuda hizi ambazo ameshuhudia mbele za madhabahu. E Mungu, malaika wa shukurani walete sifa kwako. Ninaomba Bwana, roho za kuzimu Aweze tena. Yeyote anayekutafuta mwanangu kupitia ushuhuda huu hatakuona tena. Mitego inayotegeshwa na kutafuta kwako hawatakuona tena, uko juu yao. Na Mungu aliyetenda, sifa na heshima zimrudie. Amen. Tusikie kwa mwingine.